Janna watamtaja Mola wao kama mtu anavyokaa kupumua. Kwa maana zote zitakatika, lakini dhikrullahi haitokatika, ibada hii itaendelea. Watu wako ndani ya pepo na ilhali wanamtaja Mola wao, kuonyesha ukubwa wa dhikrullah, utajo wa Mwenyezi Mungu. Na utajo wa Mwenyezi Mungu, zile nyumba ambao kwamba zinamtaja Mwenyezi Mungu katika hii ardhi zinaonekanwa na ahlus sama kama namna sisi tunavyoziona nyota. Yani mimi na wewe tukitoka nje tunaitizama nyota moja baada moja tunaziona. Basi na zile nyumba zinazomtaja Mwenyezi Mungu ndani yake kuna dhikrullah, pia zinaonekana kama namna sisi tunavyozitizama nyota. Ni wajibu wetu sisi tumtaje Mola wetu. Na kumtaja Mwenyezi Mungu ni kumtaja kwa namna nyingi. Majina yote ya Mwenyezi Mungu, jina lolote unalomtaja, ya Rahman, ya Rahim, ya Quddus, ya Burhan, majina yote unamtaja, almuhimu umemtaja, ni katika dhikrullah, ni utajo wa Mwenyezi Mungu. Utajo wa Mwenyezi Mungu jinsi gani unavookoa watu hata wakiwa katika matatizo. Mfano mdogo tu, sisi tumwangalie Nabii Yunus alayhi salam. Nabii Yunus alayhi salam kwa kisa ambacho kwamba chajulikana maarufu, baada ya kuwakimbia watu wake na kuona ya kwamba ile kuingia katika jahazi kuondoka, aona kwamba yofanya jambo la usawa, kumbe si la usawa. Mwenyezi Mungu kumpa mtihani sasa kutoswa katika bahari, nini kilichotokea? Meza, akabaki katika tumbo la samaki. Kana fi batni alhut ayyaman. Nabii Yunus hakukaa siku moja wala siku mbili, zimekuja kauli nyingi za wanazuoni, lakini alikaa masiku ya kukaa katika tumbo la samaki. Ilikuwa akila namna gani, akinwa namna gani, akipumua namna gani, yote ni kudra Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Nabii Yunus alayhi salam, kitu ambacho kwamba kilichomhifadhi yeye, kitu kilichomuokoa yeye ni pale aliposema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Alipomtaja Mwenyezi Mungu, alipomuomba Mwenyezi Mungu kumtaja la ilaha illa anta, angalia dhikrullah, alimkumbuka Mola wake, akamtaja Mola wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale pale alimwamrisha yule samaki aende akamtapike katika ufuo wa bahari. Lakini hayakuishia hapo. Sio maana kwamba baada ya alipotapikwa khalas, yani ile kitabu kilifungwa, chapter ilifungwa, no. Mwenyezi Mungu faqala Allahu Ta'ala ikhbaran an Yunus alayhi salam. Mwenyezi Mungu baada ya kutapikwa Nabii Yunus sasa anampa habari. Anamwambia Nabii Yunus, falaula annahu kana minal musabbihin la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Lau Nabii Yunus hangekuwa ni miongoni mwa kumsabih Mwenyezi Mungu, kumtaja Mwenyezi Mungu, kumkumbuka Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu asema la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, ningemlaza kwenye tumbo la samaki mpaka siku ya kufufuliwa. Lakini fastajabna lahu, Mwenyezi Mungu asema baada ya kunitaja, kunikumbuka, fastajabna lahu, nilimkubalia dua yake. Wanajainahu minal ghammi, na nilimtoa katika giza. Wakadhalika nunjil mu'minin. Mwenyezi Mungu asema na kwa namna hii, kwa mpangilio huu, bimaana nitawahifadhi hata wale waumini watakaoshikamana na utaji wangu. Si maana kwamba mimi nimemhifadhi tu Nabii Yunus, kwa mwingine siwezi. Wakadhalika nunjil mu'minin.